Vita ambaye vimeinuka vinakuja kupigana na wachungaji wanaofanya deliverance.
DJ Bonnie KE.
Deliverance zote tunaziona zikifanyika, lakini si deliverance zote zimetoka kwake Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna zile deliverance ambaye wachungaji wamejitafutia kazi kwa ajili ya tumbo zao. Jueni ya kwamba kuna wale watumishi ambaye Mungu amewatuma, na hao watumishi ambaye Mungu amewatuma, basi kuna majaribu makali ambayo imejiandaa na majaribu ambayo inapangwa inakuja sasa kuanza kuyatesa wachungaji vilivyo, ili hawa wachungaji wanahubiri ukweli, hawa wachungaji wenye wanafungua watu, hawa wachungaji wenye wanaponya watu, hawa wachungaji wenye Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa. Sasa kuna ile roho imeinuka, inaanza imeshaingia katika ulimwengu. Sasa ni kwanza kusikia kwamba wachungaji wana backslide, wachungaji wamepatikana, wachungaji hili limetendeka. Sasa shetani ameinuka, maana kuna ile roho imeinuka katika ulimwengu sasa. Sasa inawinda yule mchungaji ambaye amesimama. Si mchungaji alikwisha anguka, si mchungaji alikwisha anguka, bali ni mchungaji yule ambaye amesimama, anazidi kuifanya kazi ya Kristo, anazidi kuhubiri, kukemea dhambi, anapinga marembo, anapinga mavazi za kubana, anapinga ukahaba, usharati kanisani, anapinga kiburi, uongo. Mchungaji mwenye amesimama katika msimamo. Sasa kuna roho imekuja, na hiyo roho inawinda wachungaji hawa ili ipate kuwaweka chini. Na kukuweka chini itakuja namna gani? Wakati utakapofanya deliverance, kutoa hili pepo ndani ya hii roho, unatoa hili pepo ndani ya hiki kiumbe, hiyo roho kutoka na kukuja kwa anga ya mchungaji. Baada ya mchungaji kuchukua muda fulani kuishi duniani, akichukua muda fulani, sasa matendo yake inaanza kubadilika. Sasa hiyo ndio jambo lenye Bwana anasema kwamba sasa wachungaji tumepewa nafasi sasa ni kufunga na kuomba na kusikiza sauti ya Yesu Kristo, ili haya majaribu tukuje tuyashinde, na baada ya kuyashinda basi tunaenda kuona ushindi ukishuka katika nyumba ya Mungu na juu ya wachungaji walioitwa na Mungu. Kwa hivyo tusikuje tukaanza kusikia visa huku, mchungaji huyu amepatikana hivi, mchungaji huyu imetendeka hivi. Kwa hivyo ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusimama ili Kristo apate kutusaidia, ili Kristo apate kusimama. Kwa sababu wanadada wengi wanatumiwa na shetani. Watu wengi wanatumiwa na shetani, hawatumiwi na Roho Mtakatifu. Maana angekuwa anatumiwa na Roho Mtakatifu angefaa vile anafaa akienda mbele za mchungaji. Kwa hivyo kuna attack ziko zinakuja tayari zimeshaingia katika ulimwengu, kwa attack wale wachungaji ambao wamesimama, kwa attack wale wachungaji ambao wanafanya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Si wale wanaoita jina la Yesu lakini hawalitumii kwa uzuri, lakini sasa ina attack sasa wachungaji wamesimama. Kwa hivyo sasa sauti ya Bwana inaniambia kwamba sasa ni wachungaji kufunga na kuomba, kufunga na kuomba na kusikiza sauti ya Bwana inasema nini kwa ajili ya kanisa la Kristo Yesu wa Nazareth. Vita viko, lakini tujue kwamba vita ndipo tushinde. Lazima sisi kama mitume, manabii, sisi kama walimu, sisi kama wachungaji, basi jueni ya kwamba kushinda vita ni kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, ili upate ushindi na upate upenyo katika ulimwengu wa kiroho juu ya maisha yako. Shetani amejipanga na amejiandaa vilivyo kwa ajili ya kukuja kulitesa kanisa la Kristo Yesu. Na tujua kwamba katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wake wa 8, maandiko inasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi alifanya dhambi tangu zamani. Lakini Yesu alikuja kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Sasa Yesu ndipo avunje hizi kazi zote za Ibilisi, ni lazima tujitoe, tufunge na kuomba, na tunapofunga na kuomba, basi katika hiyo njia ndiyo njia itakayetupatia ushindi katika juu ya madhabahu na wachungaji ambaye wameitwa na Kristo Yesu. Andiko likasema kwenye Wafilipi ni mlango wa 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa jambo lolote, bali ni kwa kusali tu na kuomba. Hilo ndio jambo lenye tumewekewa mahali pale, na hoja zetu zitajibiwa na Mungu. Kwa hivyo tusikuje tukajisumbua, hili jambo limekuja, tutalishinda namna gani? Wakati umefika sasa kama wateule au Wakristo ni kuombea pasta wako, ukijua kwamba pasta wako ameitwa na amesimama. Chukua siku, funga na kuomba kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya kazi ile yenye mchungaji anaifanya katika nyumba ya Mungu. Na wanadada, mnastahili mkae chini na mfikirie sana haya mavazi yenu yenye mnavaa. Hii mavazi inaleta utukufu gani?
Haya mavazi mnayovaa nani aliwaambia muyanunue? Kwa nini mnatembea kama ulimwengu, mnavaa kama dunia? Enyi viongozi ambaye ni wanadada mumo kanisani, wake wa wachungaji, inafika wakati hata mavazi kuvaa mjui. Inafika wakati hata kiburi kimetawala roho zenyu, mumeweka mawigi katika vichwa vyenyu, enyi kama viongozi wa madhabahu siku ya leo. Sauti ya Bwana inanena kwamba kuna roho imeshuka na imekamata anga sasa kukuja kuwatesa wachungaji ambao wamesimama katika roho na kweli. Wale waliokwisha anguka au hiyo roho haina shida na wao, lakini wewe mwenye umesimama una preach truth, unasema ukweli, unahubiri ukweli, basi kuwa tayari kukabiliana na haya majaribu. Lakini simameni katika imani, simameni katika kuomba na kufunga, kwa sababu ya kufunga hii roho, hii roho isikuji ikatawala na ikaangusha wachungaji na ikabaki ya kwamba ni jina la Kristo Yesu ndio linatukanwa. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati umefika ni kama kanisa, wakati umefika ni kuombea mchungaji, mchungaji kusimama imara kwa ajili kazi ni kubwa, lakini shetani alikwisha angusha wengi na anataka wao wachungaji wamebaki moja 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 moja, pia waanguka wafanane na wale. Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wachungaji walioitwa na Kristo Yesu, majaribu yako juu, lakini Kristo atakuja kuwafunulia kabla hiyo kitu ijatendeka, nikijua kwamba atafanya kwa wakati wake na atapigania kanisa na atasaidia kanisa na kanisa litabaki kuwa lishindi wakiishi katika dunia hii. Kwa hivyo watazamaji wangu, mahali popote ambao mko, jueni ya kwamba ni nyakati tunaishi, majaribu imezidi kuwa mengi, mateso ni mengi, mahangaiko ni mengi, vita ni vingi, kukataliwa, kuhangaika, kulia, kumateso ni mengi juu ya maisha yetu, lakini tujue ya kwamba Bwana yu upande wetu na atatusaidia na atatupigania katika maisha yetu. Kwa hivyo tusiogope kwa yale tunayopitia, bali zidi kubaki katika utakatifu, zidi kutubu na kuomba ili Kristo abaki upande wako na akusaidie sana mahali popote unaponipata, akusaidie sana na kupatia ufahamu ya kuelewa injili hii siku zote unapoishi hapa duniani.